Ujambo na karibu sana, ikiwa leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 2021, na kualika tena kukupitisha katika mapitio ya magazeti, na kama kawaida siku hii ya Ijumaa huwa nakuletea gazeti la Tumaini Letu, gazeti la kanisa, gazeti ambalo limesheheni habari mbalimbali ambalo linakufanya wewe mtazamaji na msomaji wa gazeti hili basi uweze kujua gazeti la Tumaini Letu lina habari gani haswa leo, na kupitisha tena katika gazeti la Tumaini Letu likianza na ule ukurasa wa kwanza, kunayo habari kubwa pale inayosema kwamba nguvu ya kutafuta mali itumike kumtafuta Yesu. Maneno mazuri kabisa hayo, ambapo ukisoma ndani katika ukurasa wa 4 utaona kwamba maneno haya yametolewa na Baba Padri ambaye ameamini kwamba watu kama wakitumia nguvu kubwa zaidi kumtafuta Mungu, basi leo uovu duniani usingekuwepo. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri ambao leo unakamata kichwa kikubwa kabisa cha habari katika gazeti la Tumaini Letu. Lakini katika ukurasa huo huo wa kwanza wa gazeti la Tumaini Letu kunayo habari inayosema kwamba Askofu Shoo, tumshukuru Mungu kwa mazuri na magumu. Tumshukuru Mungu kwenye mazuri na magumu yapi? Rejea ukurasa wa 5 wa gazeti la Tumaini Letu utaweza kuona Askofu Shoo yale aliyoyaongea. Lakini pia kunayo habari kidogo ambayo si nzuri sana, ambayo inasema kwamba makardinali wa Katoliki wabaki 224. Ni kardinali mmoja amefariki, kwa hiyo makardinali ambao wanaweza kupiga kura, ambao hawa wanaweza wakamchagua halifa wa Mtakatifu Petro, wamebaki 224. Tukitoka hapo kunayo habari katika ukurasa huo wa 5 ambao tunaona kwamba vijana wa dekania ya Ukonga wafundwa kuhusu tamaa. Hawa ni vijana wa dekania ya Ukonga walikuwa na semina yao. Basi utaweza kupata nakala gazeti lako la Tumaini Letu na utaweza kuona wamefundwa nini kuhusu masuala ya tamaa. Tutoke hapo mtazamaji, na twende katika habari za kanisa ambapo zinapatikana katika ule ukurasa unapatikana katika ukurasa wa 10 ambapo tunaona injili ya Dominika ya 4 ya Pasaka. Kunayo injili kabisa ambayo itasomwa Jumapili hii. Basi unaweza ukapata nakala yako kaanza kulipitia masomo mapema kabisa, ili unapoingia kanisani Jumapili hii basi unakuwa uko vizuri. Lakini pia tuende katika matukio ya picha. Inapatikana katika ukurasa wa 13. Kunayo picha hapa ikimuonesha Padi Romuaidi Ruta Mukandara, paroko wa parokia Mtakatifu Kizito Kilongawima, Mbezi Beach, jimbo kuu la Dar es Salaam, akiongoza maandamano ya waumini wa parokia hiyo kuelekea parokia ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo kwa ajili ya kukabidhi picha ya Mtakatifu Yosefu baada ya kumaliza mzunguko wao. Tukumbuke kwamba sanamu la Mtakatifu Yosefu bado inaendelea kutembezwa katika parokia mbalimbali katika jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo utaweza kuwaona hapa waumini wa Kilongawima wakiambatana na padi wao kumsindikiza sanamu hii ya Mtakatifu Petro. Tutoke hapo twende katika historia ya watakatifu wa wiki. Tunaona kwamba mtakatifu wa wiki ni Mtakatifu Petro Chanel Padri, lakini pia Ijumaa ya leo kuna Mtakatifu George mfiadini huyu, lakini pia Jumamosi tunakutana na Mtakatifu Fideli pia yupo hapa. Kwa hiyo utaona mtazamaji, utakapopata nakala yako gazeti la Tumaini Letu, basi utaweza kupitia historia za watakatifu wote tumekuwekea hapa katika gazeti hili. Lakini pia kunayo habari ya chimba chimba na historia ya kanisa ambayo inafanywa na Askofu Method Kilaini akielezea mbalimbali kuhusu historia ya kanisa, na leo anaelezea juu ya uinjilishaji wa jimbo Songea na baada ya vita. Lakini pia kunayo, tukitoka hapo twende katika makala ambayo imeandaliwa na Peter Mwakabe, ambayo inasema kwamba ifahamu nguvu ya sakramenti ya kitubio na mpako wa wagonjwa. Wakristo wengi bado hawaelewi hii sakramenti ina kazi gani? Je, mpako wa wagonjwa ni nini? Je, nifanyaje kabla ya kupata mpako wa wagonjwa? Labda kuna kitubio, kuna nini? Leo kunayo makala maalum kabisa katika gazeti la Tumaini Letu. Kwa hiyo utakapopata nakala yako kwa shilingi 1000 tu utaweza kuona ni jinsi gani basi nini maana ya sakramenti ya kitubio na nini maana ya sakramenti ya upako wa wagonjwa. Kwa hiyo kunayo makala hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 19. Tutoke hapo mtazamaji, twende katika habari za michezo. Kunayo habari inayosema kwamba Brenda Fassie alivyoangushwa na dawa za kulevya. Tunafahamu huyu alikuwa ni mwanamuziki nguli kabisa. Tuone athari za dawa za kulevya zinapatikana katika ukurasa wa 22. Lakini kunayo habari inayosema kwamba Demateo Konda aliyefikisha gari nchi ya ahadi.
Nchi gani ya ahadi hiyo? Basi ni wanamichezo hayo, pata nakala yako gazeti la Tumaini Letu. Lakini Messi na Baka ni mtihani mzito. Utaona kwamba kuna mtihani gani? Basi pata nakala yako. Lakini nyuma kabisa katika gazeti la michezo, Dube aingia anga za Yanga. Huyu ni Prince Dube, mshambuliaji kabisa huyu nguli wa timu ya Azam FC. Basi mtazamaji, hayo yalikuwa ni mapitio ya gazeti la Tumaini Letu. Tukumbuke kwamba gazeti hili linapatikana katika vizimba vyote vinavyouzwa magazeti. Gazeti hili ni la wiki nzima, yani linatoka leo Ijumaa mpaka siku ya Alhamisi. Kwa hiyo Ijumaa inayokuja ndio unapata kopi ya gazeti jingine. Kwa hiyo usiache kupata nakala yako kwa shilingi 1000 tu utaweza kupata mbalimbali. Mimi nimekupitisha katika mambo baadhi baadhi tu, lakini yapo mambo mbalimbali. Ukipata nakala yako basi bila shaka utakuwa umeweza kushiba kiroho. Mimi ni Sostenes Chuma na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.